أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسول النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شافعا، وعلى الصراط نورا، وفي الجنة رفيقا، ومن النار سترا حجابا، برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. Tuko katika kuendelea kukumbushana machache katika mengi tuliyoteremshiwa katika Al-Qur'anul Karim na tuliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusu kitabu hichi kitukufu cha Al-Qur'anul Karim. Ikhwa la Majid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba Qur'ani ni kitabu kilichoteremsha katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao kwamba umeteremshwa ndani yake kitabu hiki kitukufu cha Al-Qur'anul Karim. Hudan linnas, hudan linnas, kitabu kama hiki kina uongofu kwa watu, kina miongozo kwa watu, kina maelekezo kwa watu. Wabayinatin min alhuda walfurqan, na ni kitabu ambacho kwamba chenye kubainisha mambo waziwazi, na ni kitabu ambacho kwamba chenye kufarakanisha baina ya uongofu na batil. Qur'ani ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekisifu akasema, innahu laqaulun faslun wama huwa bilhazli. Kitabu cha Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba maneno yake laqaulun faslun, maneno ambayo kwamba yapambanua mambo waziwazi, ikiwa ni haki yaelezea waziwazi, na ikiwa ni batil yaelezea waziwazi. Kitabu ambacho kwamba hakigangi gangi. Innahu laqaulun faslun wama huwa bilhazli, na ni kitabu ambacho kwamba hakina mambo ya upuzi ndani yake, hakuna mambo ya dhihaka ndani yake, ni haki moja kwa moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tena, inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika yetu sisi tumekiteremsha kitabu hichi cha Qur'ani katika usiku wa cheo. Mwezi wa Ramadhani kuna usiku ambao kwamba usiku hunu waitwa Lailatul Qadri, usiku wa cheo. Usiku kama hunu Mwenyezi Mungu ameeleza kwa kutuuliza suala, wama adraka ma Lailatul Qadri, je, ni kitu gani ambacho cha kujuza Lailatul Qadri? Waijua Lailatul Qadri? Waijua thamani yake? Waijua uzito wake? Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, huo usiku moja wa Lailatul Qadri ni bora kushinda miezi 1000. Ina maana ukiafikiwa, ukijaliwa na Mwenyezi Mungu kupata usiku wa Lailatul Qadri na ili hali ya kwamba wafanya mambo mema, basi fadhila yake ni kama kufanya ibada kwa muda wa miezi 1000 mzima. Miezi 1000 ni takriban miaka 83. Yule ambaye atakuwa amejaliwa kupata Usiku huo wa Lailatul Qadri, basi atakuwa amepata fadhila ya kufanya ibada kwa muda miaka 83 ambazo ni miezi 1000. Ama kinyume chake, usiku huo ukikupitia uko katika maasia, uko katika madhambi, waliyadhu billahi taala, Mungu atuepushe na wewe utaandikiwa madhambi kwamba umemuasi Mwenyezi Mungu kwa muda miezi 1000. Umemuasi Mwenyezi Mungu kwa muda miaka 80. Utatubia lini mpaka madhambi haya yafutwe? Kwa hivyo katika mwezi wa Ramadhani kuna Lailatul Qadri, tujitahidi tutafute na tuweze kupata ikiwa tutajilazimisha na ibada katika usiku wote wa mwezi wa Ramadhani. Kila usiku tujitahidi katika ibada, katika kuleta dhikri na tasbihi, kuswali tahajjudi, kuswali tarawehe, basi inshallah kuna tamaa kwamba tutaipata Lailatul Qadri. Lakini ikiwa takuwa hatuko katika maeneo mazuri, basi usiku utapita na takuwa hatukufaidika chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza mambo mengi kuhusu Qur'ani na fadhila za Qur'ani na ubora Qur'ani. Moja, kwamba kila wanaoshikana na Qur'an, wale ambao kwamba wanapenda kuisoma Qur'an, wanapenda kuyafuata yale maamrisho ya Qur'ani, hawa ni stafu wa Mwenyezi Mungu. Hawa ni watu walioko karibu na Mwenyezi Mungu. Na wewe usichelewe, fanya bidii ujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu bitilawati alquran. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna lillahi ta'ala ahlina minan nas faqalu ya rasul Allah man hum qala hum ahlul Quran ahlullahi wa khassatuhu. Mwenyezi Mungu anao mastafu wake katika ardhi, anao mastafu wake katika waja wake aliowaumba. Hawa ni mastafu. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, manhum, ni kina nani hao ambao ni stafu wa Mwenyezi Mungu, ambao ni watu walioko karibu na Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hum ahlul Quran, hao ni wale watu walioshikamana na Quran, ni wale ambao kwamba wamefungamana na Quran, ni wale ambao kwamba mambo yao yote yamefanana na Al-Quranul Karim. Hawa ndo watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa khassatu, na wale watu ambao kwamba ni khasatan ma specialist kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa umepata fursa kwamba uko karibu na Mwenyezi Mungu, ina maana ukimwomba Mwenyezi Mungu atakujibu, ukimshtakia Mwenyezi Mungu atakutatulia matatizo yako, ukimwomba Mwenyezi Mungu ataijibu dua yako. Hiyo ndo khairi na baraka ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na njia ni kushikana na kitabu chake cha Al-Qur'anul Karim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza kwamba kitabu hichi cha Qur'ani kinamfaa mtu hapa duniani na kesho siku ya Kiyama vile vile kitamfaa huyu mwanadamu. Hadithi iliyopokewa na Abi Umama al-Bahili qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabi. Iqra'u al-Qur'an, isomeni sana hii ni Qur'an, mujilazimishe na Qur'an, kwani Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba kitakuja kuwatetea wale wenye kukisoma siku ya Kiyama. Fa innahu ya'ti shafi'an, kitabu hicho kitakuja siku ya Kiyama kimshufaie mtu na kimtoe katika moto impeleke peponi. Kushufaiwa ina maana kwamba wewe umeshahesabiwa, wewe ni mtu wa motoni, Sasa hakuna namna iliyopelekwa katika moto. Mara Qur'ani mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyu ni mja wako, alikuwa akikesha usiku kucha akinisoma, akishinda mchana kutwa akinisoma, basi namuombea shafaa, msamehe madhambi yake ya Rabbi, aweze kuingia peponi. Hii ni moja katika baraka na fadhila za Qur'ani. Na jambo la pili ni hii ibada ya saum. Yule ambaye kwamba atajilazimisha na ibada ya saum, basi saumu nayo itamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mana'tuhu ta'ama bin-nahar, nimemzuia kula katika nyakati za mchana, kwa hivyo ya Rabbi namuombea msamaha. Yeye alipokuwa katika ardhi alikuwa mara nyingi, siku nyingi akifunga. Kwa hivyo leo amekuja na makosa yamemzunguka, namuombea Mungu, ya Rabbi msameh. Basi Mwenyezi Mungu kwa kuiangalia saumu, kwa kuiangalia Qur'ani, itakuwa sababu ya wewe kuingizwa peponi kwa njia rahisi. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaonyesha kwamba siku ya Kiyama kutakuwa na magorofa na magorofa na magorofa. Sasa yategemea namna wewe ulivyoisoma Qur'an. Kila unapokuwa hodari katika Qur'ani utaambiwa haya, panda. Kila ukisoma utakuwa ukipanda, kila ukisoma utakuwa ukipanda, mpaka pale utakapokukoma kule kusoma kwa Qur'an. Hadithi iliyopokea na Abdullah ibn Amr, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yuqalu li sahibi alquran iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilaka inda akhiri ayatin taqra'uha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ataambiwa yule ambaye kwamba alikuwa akipenda sana kusoma Qur'ani duniani, yule ambaye kwamba amehifadhi Qur'ani, ataambiwa nini? Iqra, soma Qur'ani, wartaki, na upande daraja. Kila ukisoma utakuwa ukipanda, kila ukisoma utakuwa ukipanda, kila ukisoma utakuwa ukipanda. Waratil, na isome ile Qur'ani kama kunta turattilu fi dunya, kama vile ulivyokuwa ukiisoma sana katika dunia, na hapa soma, kila ukisoma wapanda. Fa inna manzilaka, hakika pepo yako, inda akhiri ayatin taqra'uha, itakuwa katika mwisho aya utakayoisoma. Sasa ukiwa imehifadhi aya ya 5, ina maana utakuwa lifti ya 5 umekwama. Ukiwa umehifadhi aya 100 utakwenda mpaka daraja 100. Ukiwa umehifadhi mswafu mzima, basi utapanda, kwa sababu ayati za Qur'ani karibu 600,000. Kwa hivyo utakuwa ukipanda tu, ni umbali wa kiasi gani ikiwa ni ghorofa 600,000? Ina maana na uzuri wake na raha yake na mapambo yake ni makubwa kabisa zamani ambapo kwamba utakapopata fadhila kama hiyo. Kisha mwenye kusoma Qur'an hutangulizwa mbele katika kila kitu. Wakati wa swala yatakana atangulizwe yule ambaye kwamba amesoma Qur'an. Wakati wa majalis atangulizwe yule mwenye kusoma Qur'an. Hata wakiwa wamekufa, ala sabili mithal, kumekuja maradhi ya kipindupindu ama vifo vya pamoja, ikawa hawa wote wazikwe pengine katika kaburi moja, kama anavyotokea na tuona watu wazikwa mahali pamoja, basi mbele awekwe yule ambaye ni hodari katika kusoma Qur'an, ndio atawekwa mbele, kisha wengine watakuwa kama vile vile maamuma, anatangulizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika siku ya vita vya Uhud waliuawa masahaba takriban 73, walikuwa ni idadi kubwa kwa wakati moja. Ikawa lazima wazikwe watu 4, 5, 10 katika kaburi moja. Huwezi kuchimba makaburi 73. Nguvu hizo ziko wapi? Watu wameumia katika vita. Kwa hivyo kauchimbwa kaburi kubwa, wakati watu 4, 5, Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama huuliza, ayyuhum aktharu akhdhan lilqur'ani, katika hawa walioko hapa nani msomi zaidi wa Qur'an? Akishiriwa kwamba huyu ndio alikuwa msomi wa Qur'ani, akisema mleteni mbele. Kisha ni nani? Kisha ni huyu, mwekeni mbele. Kisha ni nani? Kisha ni huyu, mwekeni mbele. Kisha ni nani? Sasa wewe ikiwa si msomi wa Qur'ani utazikwa, lakini utakuwa kule mwisho. Na ndio hali ambayo kwamba iliyoko sasa, hali ambayo kwamba yasikitisha. Mara nyingi tunapoingia msikitini watu wengi hukimbia swafu ya mwisho. Ajabu, ajabu kabisa. Muislamu huwa ana tabia ya iqdam, kujisongeza mbele katika mambo yote. Katika safu asimame safu ya kwanza, katika kusoma awe katika laini ya kwanza, katika kutoa kalima awe katika safu ya kwanza. Lakini siku hizi tumekuwa bilaksi tamaman. Mtu aingia mapema msikitini, lakini aenda uketi nyuma. Mtu aingia mapema msikitini aketi katikati. Mtu aingia mapema msikitini aenda kuketi nje. Ni alama kwamba tumekuwa ni waoga, hatuna ile ikdam, watu kujipeleka mbele kama ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Masahaba walikuwa na tabia ya kujipeleka na kujiweka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ili ikiwa kuna maamrisho waamrisho wao, ikiwa kuna jambo la kutumika watumike wao. Hivyo ndivyo walivyokuweko, na siku ya Kiyama wale waliokuwa na Qur'ani watakuwa mbele na mbele zaidi. Miongoni mwa fadhila za Qur'ani ni kwamba zamani unapoisoma Qur'ani basi huwa una ugeni wa malaika, huwa uko katika rehma ya Mwenyezi Mungu wakati wowote unapokuwa wewe unaisoma Qur'ani, basi pale unapokuwa isoma ujue kwamba kuna malaika wako pamoja na wewe. Na ikiwa mwafundishana Qur'an, mwasomeshana Qur'ani, malaika hushukia mahala kama hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi aliyopokea Sayyiduna Abi Huraira radhiyallahu anhu asema, majtama qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fi man indahu. Hadithi imepokewa na Imam Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, majtamaa qaumun, hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, hivi kama na tulivyo sisi, katika jambo gani? Yatluna kitab Allah, kilichowakusanya wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasuna fima bainahum, na wanasomeshana, wanaelimishana, wanakumbushana, wanapeana darsa kuhusu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila watapata mambo manne kwa wakati moja. Kitu cha kwanza atakachopata, nazalat alaihimus sakina, itawateremkia wao hiyo sakina. Sakina ni utulivu ambao watoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwateremshia wale wenye kusoma Qur'ani, wakawa ni waja ambao kwamba hawababaiki na hali yoyote katika hali za dunia. Ukisoma katika surati Al-Fath, Mwenyezi Mungu asema huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Mwenyezi Mungu ndiyo peke yake anayeteremsha sakina, utulivu, moyo ukawa baridi, hali ni ngumu, maisha ni magumu, lakini yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affuf. Wale wenye kusoma Qur'ani ukiwaangalia utadhani kwamba hawa bana hawana shida bana, kama wengi wanavyosema, wana shida gani hao maimamu bana, wale matajiri wote huwaangalia wao bana, huwanyoshea wao mikono bana, pengine hata daku hakupata, pengine ya futari bado hajabambanya, lakini kitu gani kilichompa utulivu? Ni ile Al-Qur'anul Karim. Unapoisoma Al-Qur'ani, nazalat alayhimus sakina, Ile sakina yenyewe yaje ikawashukia wale watu wenye kusoma Qur'an. Hii ni sehemu ya kwanza naipata. Ya pili, wa ghashiyatuhumur rahma, rehma ya Mwenyezi Mungu huja ikawafinika watu kama wale, huwa wako katika amani, wako katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya tatu, wahafatumul malaika, malaika huja wakawazunguka wakaa katika kama katika ulinzi wa malaika. Tunamuona rais akienda mahala huzungukwa na wale maaskari wake, huzungukwa na wale mabodyguard wake, lakini wewe unayesoma Qur'ani huwa umezungukwa na malaika. We huwaoni, lakini saizi wako hapa na wametuzunguka, ili ile rehma ikishuka itushukie, ili sakina ikiteremka itushukie sisi. Kisha faida ya nne, wadhakarahumullahu fi man indahu, Mwenyezi Mungu wataja mbele za malaika wake. Ni raha sana wewe kutajwa mbele za malaika, kwani una jambo gani kubwa ulilofanya? Umeshikana na Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu mpaka kutaje ni neema. Kuna watu utaka kutajwa tu duniani, watakapigwe picha wako kwenye magazeti, watakapigwe picha onekane kwenye TV. Wewe haya yote huyataki, lakini Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe umeshikana na Al-Qur'an, umeketi na watu wa Al-Qur'ani, Mwenyezi Mungu yubahi bikum malaikatuh, hujifakhiri na malaika wake, huambia haya, waangalieni hawa waja wangu wameketi mahala pamoja, wanasoma kitabu changu, wataka nini? Ya Rabbi, hawataki kitu chochote kwako wewe, wanaitaka janna. Waijua janna? Ya Rabbi, hawaijui. Wameiona janna? Hawajaiona. Kefu la wangeiona, basi wangekuomba sana na sana na sana. Basi inshallah waandikeni majina yao kwamba watakuwa katika janna kwa fadhila ya kuketi pamoja na wale watu ambao kwamba wanasoma Qur'ani, wanasomeshana Qur'ani, wanasomeshana darsa ya Qur'ani. Kisha Mwenyezi Mungu anauliza tena malaika, wa huwa alam bihim, wanaogopa nini? Anasema wanaogopa moto. Washauona ule moto? Hawajauona. Kefu la wangekuwa wameona, wangekuwa na hofu sana, wangekuwa na hofu kubwa ya kuogopa ule moto. Basi wafuteni majina yao kwamba hawatoingia motoni. Wallahi sisi ummati Muhammad tuna bakhti na bakhti na bakhti ya urahisi wa kuingia katika janna, lakini huwa ni kama wakati wa sasa, mvua yanyesha, uende shambani ulime, mahindi yamee, kisha kuna wakati jua laja kuwaka kwa ukali, kabla yale mahindi hayajakomaa tayari ukaona yale mahindi yamesinyaa, yamekauka, basi waanza kusikitika. Ina maana kwamba kuna mambo mema mengi mazuri yenye kutupeleka katika janna kwa haraka, lakini kwa muda mchache, kiasi cha kutoka msikitini ukifika nje wachukua panga za kufekafeka mahindi yote, ukifika nyumbani kwako hakuna tena mema yote uliyobakia nayo. Kwa hivyo moja katika mambo yanayotupa kheri ni kusoma Al-Qur'anul Karim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu asema katika al-Hadithul Qudsi, man shaghalahu dhikri an mas'alati a'taituhu akthara ma u'ti sailin, yule ambaye kwamba muda wake mwingi atajishughulisha na kunitaja, kusoma Qur'an badala ya kuniomba. Mambo mawili, kuna kusoma Qur'ani, kuna kuleta dhikri, kuna na kumwomba Mwenyezi Mungu. Wewe ukashughulika na kusoma Qur'an, ukawa muda wako mwingi wasoma Qur'ani, basi Mwenyezi Mungu ayajua mahitaji yako, atakupatia haraka, atakupatia kwa wingi zaidi kuliko yule ambaye kwamba ameinua mikono, ya Allah, ya Allah. Kwa hivyo tumejua kwamba njia nyepesi, njia rahisi ya kutatua matatizo yetu ni kufanya nini? Ni kusoma Al-Qur'anul Karim. Mbali na hapo, hakuna kitabu ambacho kukisoma unajikusanyia thawabu kwa wingi na wingi na wingi kama kusoma Al-Qur'anul Karim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qaraa harfan min kitabillahi falahu bihi hasana, Walhasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kuisoma harufu moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuisoma ile harfu moja atapata thawabu 10. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, walhasanatu bi'ashri amthaliha, lema hulipwa mara 10 mpaka mara 600 mpaka mara 700 mpaka mema ambayo kwamba haina kiasi. Thawabu zile huzaa, kama vile mtu akiweka mali yake benki, basi wakati mwingine benki zingine zina interest, basi waongezeka ongezeka, na sote twakimbia katika kutafuta ziada kama ile ya benki. Hata kama ambia bana ni haramu, asema ni mambo Ustadh Badru tu msikitini, lakini sisi tutaendelea nayo na tutaila. Kwa hivyo Qur'ani ndio kitabu ambacho kwamba thawabu zake zaongezeka. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufafanulia wazi, akasema la aqulu, mimi sisemi. Wakati ukisoma Qur'an ukasema alif lam mim harfun, kwamba maneno haya ni harfu moja, la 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 la. Mtume akasema lakin alifun harfun, ile alif ni harfun, lam ni harf, mim ni harf. Kwa hivyo ukisema alif lam mim, harfu ngapi? 3 mara 10 ni 30. Je, ukisoma surati al-Fatiha nzima ina aya ngapi? Ina harufu ngapi? Ina zaidi ya harufu 114. Haipige mara 10, umpata thawabu ngapi kwa kusoma surati al-Fatiha peke yake? Na kila wakati ukisoma thawabu zile zinaongezeka. Kwa hivyo tujitahidi kusoma Qur'ani kila wakati ili tupate fadhila kama hizo. Jambo lingine ambalo kwamba linapatikana, ikramu hamilil Qur'an min ijlalillahi ta'ala. Zamani unapomwona msomi wa Qur'ani muheshimu. Ukimuheshimu mwenye kusoma Qur'ani huwa umemheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani anayetaka tumuheshimu huyo aliyosoma Qur'ani ni Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna min ijlalillahi ikramu dhishaiba almuslimi wa hamili alquran ghairi alghali fi waljafi anhu wa ikramu dhisultan almuqsid. Kuna watu wa aina tatu hapa duniani, unapowakirimu, unapowaheshimu, basi huwa umemheshimu Mwenyezi Mungu. Unapowakirimu huwa umemkirimu Mwenyezi Mungu. Unapowatukuza huwa umemtukuza Mwenyezi Mungu. Watu wa aina tatu, tujiangalie na sisi tumo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtu wa kwanza ikramu dhishaibati almuslim, kumheshimu mtu mzima Muislamu. Madamu ni mtu mzima, unapomheshimu basi ina maana kwamba umemheshimu Mwenyezi Mungu, umemuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio ataka tuwaheshimu hawa wazee wetu. Mtu miaka 70, miaka 80, miaka 90, ukampa heshima, basi Uislamu yatakana uwe katika hali kama hii, kuwapa nafasi ya mbele wale watu wazima wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu wa aina mbili ama tatu husababisha hii mvua leo inyesha la wajil ardhi. Mtu wa kwanza ni hao wazee wa miaka 80 kwenda mbele, wengine ambao kwamba utembea na vigongoji, basi kina mama kama hawa, kina hababa kama hao, wazee kama hawa, Mwenyezi Mungu anawaangalia kwa rahma, Mwenyezi Mungu anawafutia madhambi yao, hasa wakiwa wao ni wema. Kwa hivyo unapomheshimu umemwogopa Mwenyezi Mungu, tena akiwa ni Muislamu. Ama asiyo Muislamu mpe heshima tu kwamba ni mtu mzima. Ama huyu Muislamu ana mara mbili, kwa kuwa ni Muislamu muheshimu.
Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, al-khal alwalid, mjomba ni mzazi. Muheshimu mjombako kama vile unavyomheshimu mamako, kwa sababu mjomba ni mama. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, al-akhul akbar mithlu al-abi, ndugu yako mkubwa ana heshima kama vile babako. Yani muheshimu ndugu yako mkubwa kama vile unavyomheshimu babako, kwa sababu dini ya Uislamu ni dini ya akhlaq. Innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi nimetumwa hapa duniani kuja kuwafundisha watu tabia mzuri, na tabia mzuri Waswahili wanatuambia charity begin at home, kuanzia nyumbani. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema humo humo nyumbani yuko kaka mkubwa, mrespect, muheshimu kama vile unavyomheshimu babako. Yuko mjomba, muheshimu kama unavyomheshimu mamako. Yuko mtu mzima, hata pengine hana uhusiano naye, lakini ni mtu mzima, ni Muislamu, muheshimu. Haya leo hakuna tena. Mtu wa pili, wahamilul Qur'ani, na yule mwenye kuibeba Qur'an, alohifadhi Qur'an, anaitumikia Qur'an, anayesomesha Qur'ani, ghairul ghalifi, yule ambaye kwamba hakujiweka ghali. Kuna wengine wasoma Qur'ani, wamehifadhi Qur'ani, lakini wanajiona, wanajipenda, wanajiweka daraja ya juu. La, yule mwenye tawadhu, ambaye hajibagui, ambaye huona kwamba Qur'ani jukumu langu kuwatumikia watu wote, ghairi aljafi anhu. Kisha kuna wengine ni wasomi wa Qur'ani, lakini ukiangalia mambo anayoyafanya yaenda kinyume na Qur'ani. Yeye kweli ni msomi, ni shekhe, ni hafidh, ni alim, lakini mambo anayoyafanya ni tofauti na Qur'ani. Kwa hivyo Mtume swalla sallam asema yule aliyesoma Qur'an, aliyohifadhi Qur'an, anaitumikia Qur'ani, mwenye heshima, mwenye adabu, ambaye kwamba yamtii Mwenyezi Mungu, huyu mpeni heshima. Ukimheshimu umemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watatu, wa ikramu dhisultani almuqsiti, kumheshimu kiongozi mwadilifu. Kiongozi ni raisi, ni waziri, ni gavana, ni dio, akiwa ni mwadilifu ukamheshimu kwa sababu ni kiongozi na ni mwadilifu, huo umemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa sifa hizi hakuna, basi huwa ni kiriba goji goji kiriba, hakuna neno. Lakini ikiwa amejipamba na kumwogopa Mwenyezi Mungu, basi ni wajibu tuweze kumpa heshima kwa sababu yeye amwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwa la Majid, tutamalizia na kuonyesha kwamba tukitaka kufanikiwa ni kushikana na Al-Qur'an, tukitaka kuharibikiwa ni kujiweka mbali na Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadha'u bihi akharin. Mwenyezi Mungu atawapandisha daraja, Mwenyezi Mungu atawapa utukufu kupitia katika Al-Qur'anul Karim waja katika waja wake hapa duniani, na Mwenyezi Mungu atawatweza, atawaweka ni wanyonge, atawaweka duni baadhi ya waja kwa sababu ya kuitweza Al-Qur'an. Kila ukiheshimu Qur'an na ukaitumikia Qur'ani, Mwenyezi Mungu ainyanyua daraja yako. Kila unapoenda Qur'ani, Qur'ani kitabu cha kuswalia peke yake, Qur'ani nitaisoma, ukaitweza ukaona ni kitu duni, basi ujue kwamba na wewe Mwenyezi Mungu atakupa maisha ya dhiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira Qala kadhalik atatka ayatuna fanasitaha fakadhalika alyawma tunsa. Mwenyezi Mungu ametupa habari kwamba yoyote atakayekwenda kinyume na mafunzo ya Al-Qur'an, akaitweza Qur'an, kama hivi sasa hivi tunaitweza Qur'an, sisi tume Qur'ani namba 2 au namba 3. Hakuna anaweka Qur'ani kwa sisi sasa namba 1. Qur'ani kwa sisi namba 2, namba 3. Kuna wengine utamka kabisa kwamba ustadhi bwana, mna lazima watoto waje madrasa wasome Qur'ani. Qur'ani itawapa chakula, Qur'ani itawapa kazi, Qur'ani itawasababisha wawe madaktari. Qur'ani ni umo msikitini tu kuswali na kuswalisha tarawehe, basi ndio kazi ya Qur'ani. Maneno yanatoka, lakini ajabu wamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huleta utukufu wake wale walioshikana na Qur'ani, wale wenye kuhifadhi Qur'ani, wale wenye kuitumikia Qur'ani ndio wenye kuheshimika, ndio wenye kuogopewa, ndio wenye daraja, ndio wenye hadhi, kwa sababu ya kuheshimu Qur'ani. Na sisi tunaodharau tumebakia wanyonge, tumekuwa kama Qur'ani ilivyosema, la ilaha ulai wala ilaha ulai mudhabdhabina baina dhalik. Sisi tumekuwa twapiga round about, keep left tu, kilo keep, keep, keep left tu, kila ukienda ambia keep left kwenye round about, hakuna keep right hata siku moja, ni huko kwa left tu, wazunguka. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tumeiacha Qur'an, tumeitupa Qur'ani. Mwenyezi Mungu ametutilia kiza katika maisha yetu. Kwa hivyo tumekuwa sisi umma wa Kiislamu hatujuani, hatusaidiani, hatusikitikiani, hatuhurumiani, hatupendani, hata ndugu kwa ndugu utakuta tumefarikiana, tumekuwa mbange mbange, tumekuwa mbalimbali, hakuna umoja. Utaona ajabu, Qur'ani kitabu chenye kuleta umoja. Wasomi wa Qur'ani wako wapi? Wasomi wa dini wako wapi? Mainjinia wakubwa wakubwa wako wapi? Huwaoni. Kila moja nafsi nafsi nafsi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuidharau Al-Qur'ani. Lakini tungekuwa tumeshikana na Qur'an, tukaitumikia Qur'ani, tukaisimamia Qur'ani, basi tungepata heshima kama tunavyoona leo katika Kenya jamii fulani walivyoheshimika kwa sababu wao wameshikana na Qur'an. Popote wanapokwenda, akifungua makazi yeye utamkuta katika Al-Qur'an. Kazini kwake wasoma Qur'ani, ofisini kwake wasoma Qur'ani, kwenye gari lake wasoma Qur'ani, nyumbani kwake wasoma Qur'ani. Kabla ya mtoto wake kwenda skuli kwanza mahifadhisha Qur'ani, mpaka tuulizana, mbona hawa upasi sana? Mbona madaktari ni wao? Mbona mainjinia ni wao? Ambia bana, hawa bana wamehifadhi Qur'ani, kwa hivyo akili yao, kwa sababu amehifadhi Qur'ani, akili hushika biology yote, hushika science yote. Imekuwa na mimi na wewe pia umpeleka mtoto wangu ahifadhi Qur'ani, si kwamba naitaka Qur'ani. Nataka mtoto wangu akiingia kwenye mtihani standard 8 apasi. Nataka mtoto wangu akifika form 4 ahifadhi biology yote kwenye kichwa, kwa sababu nasikia mtu amehifadhi Qur'ani biology yote kwenye kichwa. Ala, tumekuja kwenye Qur'ani, lakini nia nini? Nia si Qur'ani. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wenye kuheshimu Qur'ani Mwenyezi Mungu atawapandisha daraja, wenye kuitweza Qur'ani Mwenyezi Mungu atawapa maisha ya dhiki. Tubadilikeni, tushikamane na Qur'ani, tujitahidi. Kama nilivyosema jana, Ramadhani leo ni siku ya pili, tuendelea. Ushasoma juzu ngapi? Ushasoma sura ngapi? Ushasoma aya ngapi? Juzi tumepata fadhila ya tarawehe khitma juzu nzima. Jana tumeendelea juzu ya pili, leo tutaendelea juzu ya tatu. Wewe hujui kusoma, njoo uswali, simama tu kwenye safu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mara nyingine mtu hupata neema kwa sababu ya kujumuika na watu wazuri. Mwenyezi Mungu hupeleka rehma yake mahala, akaambia malaika, ya malaika, hawa wamekusanyika juu ya nini? Kwa sababu ya kuomba Mwenyezi Mungu. Akasema, ya Rabbi, haya ewe malaika, wafutieni madhambi yao, yaandikeni majina yao yaingie peponi. Malaika ambia, ya Rabbi, kuna mwingine hakuja kusikiza darasa, Kuna mwingine ankuja hataki kusikiza Qur'ani. Kuna mwingine amekuja hataki salatu tarawih. Kwa nini? Amekuja anamhitajia mtu fulani, lakini yule bwana yuko katika swala. Kwa hivyo imebidi na yeye aketi angoje mpaka akimaliza kuswali. Mwenyezi Mungu sema ulaika qaumun la yashqa ma'ahum jalisum, hawa ni waja ambao kwamba mwenye kutangamana na wao na yeye pia ni mwema. Kwa hivyo tujizoezeshe kuingia pamoja na watu wema. Ukiona jambo zuri lafanywa mahala na waruhusiwa kwenda, nenda. Kwaswaliwa swala kwa jamaa, ingia. Watu waswali tarawih kwa Qur'ani, ingia. Na wewe pia utapata fadhila za nini? Za kusoma Qur'ani. Ombe ya Rabbi, mimi nilikuwa sijui kusoma. Naambia naam, na wewe ulikuwa tarawih, ulikuwa kiswali kwa jamaa. Kwa hivyo umeandikiwa thawabu za kusoma khitma nzima ya Qur'anul Karim. Na ajabu, kuna watu mala mchana huoni katika misikiti yetu wala huoni katika swala za jamaa, lakini Ramadhani imeingia, tangu mwezi ulipotangazwa umeandama, basi wako msikitini na swala ya tarawehe haiwapiti, na mpaka wamalize tarawehe, wamalize khitma kamil. Kwa hivyo siku ya Kiyama atalipwa nini huyu? Atalipwa huyu kasoma Qur'ani Ramadhani nzima, tena katika swala, kwa sababu amejilazimisha na nafsi kusimama kuswali salatu tarawehe, kuipata kila siku juzu moja moja mpaka tarehe 28 ikihitimishwa na yeye amepata khitma kamili. Wewe ambaye kwamba ni hodari na kila kitu, pengine utakuwa umesoma juzu moja au mbili. Kwa hivyo tujaribuni kujisukuma, nafsi hazitaki, nafsi hazikubali, nafsi ya kwamba choka, ulikuwa kazini, angalia sasa hivi tena enda kusimama mpaka saa 4 za usiku. Mwambie nafsi ule Al-Imam Al-Busiri asema wa khalifi nafsa washaitana wa'sihima wa inhuma mahaddaka nusha fatahimi. Ikhalifu nafsi yako, ambia nafsi, ni kweli nimechoka lakini nitaswali. Angalia utachelewa kulala, ni kweli nitachelewa kulala, nitaswali. Angalia utakosa usingizi, nitakosa usingizi, nitaswali. Ikhalifu nafsi yako ili upate fadhila za kuwa siku ya Kiyama katika wale ambao kwamba wamesoma Qur'ani khitma kamil, tena katika swala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.